Kwa moja na kupeleka kwa mwanahabari mwenzangu Ahmed Darwesh aliye upande wa pili wa studio atuarifu zaidi na mahojiano ambayo ametuandalia.
Naam, shukran sana mtazamaji. Itakumbukwa kwamba tuko katika wakati muhimu sana katika historia ya Kenya, nao si wakati mwingine bali ni wakati ambapo taifa hili linajiandaa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika siku ya Jumatatu. Na miongoni mwa masuala ambayo yanafaa kujadiliwa kwa kina ni masuala ya manifesto ambazo zimekuwa zikitolewa na wanasiasa kuhusiana na ahadi kadha wa kadha ambazo wamekuwa wakisema watazitekeleza. Hii leo basi tunaangazia kwa kina suala la manifesto na uchumi na vile vile kukua kwa taifa la Kenya katika misingi ya kiuchumi. Studioni nipo naye Abraham Rugo ambaye ni mtaalam wa masuala ya uchumi. Abraham, karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru, asanti.
Naam. Sasa bila kupoteza muda tu, kwa kuanza, tunapoangazia manifesto za wanasiasa, kwa mtazamo wako, je, manifesto hizi za wanasiasa zimejadili swala la uchumi kwa njia moja au nyingine yote? Kwa sababu kila mwanasiasa ametoa ama kila muungano umetoa manifesto zao. Uchumi umeangaziwa katika manifesto hizo?
Nashukuru, na ningependa kusema kwanza, jambo la kwanza la umuhimu zaidi ni ya kwamba kama Wakenya tukaweza kuchukua hizi manifesto kwa njia ambayo ni ya kali kabisa, ili kwamba tukaweza kuwajulisha wanasiasa ya kwamba hawatoi tu ahadi ambazo ni za bure, ya kwamba tutaweza kuwaangalia jinsi wanavyotekeleza.
Naam.
Swali la uchumi ndilo ambalo limeangaziwa zaidi katika manifesto zote, kwa sababu haswa kulingana na mambo mawili: uzalishaji wa uchumi na jinsi huo uchumi utakavyoweza kutoa nafasi za kazi hasa kwa vijana ambao ndio wengi. Hili ni jambo ambalo manifesto zote zimeweza kuangazia, hasa katika upande wa uzalishaji, sana sana upande wa kilimo na jinsi ya kuweza kufanya ile value addition katika kilimo, kuhakikisha ya kwamba tunajizatiti katika kutoa chakula chetu wenyewe, lakini pia tunaweza kuweza kuuza kile chakula kwa nchi zingine ili tukaweza kupata mapato. Jambo la pili ambalo limeangaziwa ni ile industries ama manufacturing sector, kuhakikisha ya kwamba yale mapato zile vitu ambazo tunatoza katika taifa letu la Kenya tunaweza tukazalisha, tunaweza tukafanya ile value addition, kwa sababu kwa kuangazia kilimo na manufacturing inachangia asilimia zaidi ya 35 ya mapato ya serikali. Kwa hivyo basi zile sekta mbili zikakuwa zimeangaziwa sana katika manifesto zote. Jambo la tatu ambalo nimeona wameangazia sana ni kuhusu sekta ya fedha, kwa sababu unajua kwamba ili taifa likaweza kuwa linatoa nafasi za kazi, taifa likaweza kuwa linahakikisha kwamba biashara zinaendelea na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kujiendeleza, ni kuhakikisha kwamba ile interest ambayo inayotolezwa kwa wakati mtu anachukua ule mkopo katika benki ama katika sekta zingine, inahakikisha ni kwamba iko hali ya chini.
Naam. Naam.
Na hayo ndio mambo ambayo nimeona manifesto zimeweza kuangazia kwa kina sana.
Naam, sasa shukrani katika swala hilo hilo, kwa sababu tuangazie hizi ni ahadi ambazo labda katika utekelezaji wake watu husema labda hutolewa tu kwa kigezo cha kutaka wapiga kura waweze kuwapigia kura sera za chama fulani, lakini baadaye utekelezaji unakuwa mzito.
Aha. Aha.
Kwa mfano tuangazie hili swala la elimu ya bure, kuna swala la mambo ya teknolojia ya ICT. Je, mambo kama haya unahisi kwamba yanaweza kutekelezwa katika muda ambao upo?
Kwa kweli ya kwamba mambo haswa kutekeleza mambo katika hali ya elimu ni mambo ambayo yanachukua muda mrefu. Nikikurudisha nyuma kidogo, utakumbuka kwamba mwaka wa 2003 serikali ya muungano wa NARC iliweza kusema kutoa ahadi ya kwamba kila mtoto ataweza kwenda shule bila kutoa malipo yoyote. Ni kweli ya kwamba wanafunzi wengi waliweza kupata zile nafasi katika shule, lakini lile jambo ambalo sasa linasumbua taifa ni kuhusu ile quality ya yale masomo, ubora wa elimu ndio unasumbua sana.
Ubora wa elimu.
Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba katika zile shule pengine ikawa kwamba walimu wanaweza kusomesha madarasa ambayo ni makubwa sana, wengine wana wanafunzi hadi 60, 70. Ukiangalia katika upande wa kutumia teknolojia, changamoto kubwa sana katika taifa la Kenya ni kuhusu kawi, ile energy cost.
Naam.
Kawi ukiangalia kwanza ya kwamba wale ambao wanaweza kuipata na wale ambao pia wanaweza wakaweza kulipa ile bei, kwa sababu teknolojia inaongozwa zaidi Kuwa na upatikanaji wa kawi ambao, kwa hivyo ukiangalia shule nyingi zetu hasa katika maeneo ya mashinani nje ya miji, inakuwa kwamba kawi ni ngumu kupata, kwa sababu kwa hivyo sasa ukiwapatia wale wanafunzi kwa mfano ukiwapatia laptops watatumiaje
Naam. Naam. Ikiwa hakuna
na hakuna kawi? Kwa hivyo pengine nikaona ingekuwa vizuri ya kwamba wanasiasa wakaangazia kwanza kuangalia ya kwamba ile miundo misingi na
Kuwe na hatua moja ambayo itakuchukua hadi hatua nyingine, kuwe na utaratibu unaohitajika.
ndio vile kuwe na utaratibu, kwa sababu wengi ya Wakenya hawapati kawi, na ambao wanaopata na mahali pengine pia wanapata kawi, lakini ile bei iko juu sana, hawezi wakaweza kuilipa, kwa sababu pia ukumbuke ya kwamba kuna mambo mengine ambayo yanawasonga, mambo ya afya.
Naam. Abraham.
Peleka upande wa pili kwa mwanahabari mwenzangu Ahmed Darwesh ambaye pia anampa fursa yeye kukamilisha taarifa hizi za kinyang'anyiro 2013. Niite Manzu, tukutane tena hapo kesho. Kwa heri.
Naam, shukran. Na awali katika sehemu yetu ambapo tulikuwa na mgeni maalum hapa studio ambapo tulijadili, tumekuwa naye Abraham Rugo. Kwa kumalizia, tukijadili swala la uchumi, Rugo, kwa maneno machache, ni mambo gani muhimu yanayohitajika katika ukuaji wa uchumi kwa taifa lolote lile?
Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu zaidi ni kilimo, na hasa kilimo biashara, kwa sababu kwa taifa letu la Kenya asilimia kubwa sana ya watu wanahusika katika sekta ya kilimo, na hiyo ndio sekta ambayo tumepewa kwa ugatuzi. Jambo la pili ni ile ambayo tunaita value addition, kwa saa kuhusu kupitia viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa, nafikiri itakuwa ni kubwa sana. Na jambo la tatu ambalo ni la muhimu zaidi ni kutoa nafasi za kazi, hasa kutumia teknolojia, kwa sababu vijana wengi tunavyoona ya kwamba hii ni digital, ni sehemu ya digital, na ni vizuri ya kwamba wa vijana wakaweza kupata kazi katika jinsi ya kutumia teknolojia katika kusuluhisha shida ambazo tuko nazo.
Abraham Rugo, nasema shukran sana kwa muda wako.
Karibu.
Tukipata fursa tutakualika tena studio mwetu.
Nashukuru.
Na mtazamaji, ni kama ulivyoshuhudia kwamba yamekuwepo ya kupwa na ya kujaa, lakini la msingi ukiona chaelea basi jua kimeundwa, na ndivyo ilivyo basi kwa kinyang'anyiro cha mwaka 2013 katika studio zetu za KTN.